Ya karibu sana kwa video yangu nyingine ya kama unavyojua ni mwezi mpya na kama kawaida huwa Maxtech tunafanya review za app 10 bora za mwezi huo ya ni mwezi wa Septemba na leo isha app 10 bora za mwezi huu wa Septemba mwaka 2019. Jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video ninacha.
Ya na app yetu ya kwanza kwenye list yetu ni Apolo Launcher ya. Hii launcher mpya kabisa kama kawaida listi na link ya hizi app zote zitakuwa kwenye description, unaweza ukazipata. Kama unavyoiona hii ndo Apolo Launcher, yani launcher nzuri sana ambayo na recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Septemba ya kama unavyoiona. Na kikubwa kwenye hii launcher inakupa list ya icon zako, yani na categorize kirangi kama unavyoona yellow, green, blue, zote utazipata zikiwa kwenye folder moja ya. Na bado hii launcher ina features nyingi ya kama unavyoona, ukiscroll upande wa left utaona inakupa sehemu ya kuupdate RAM na pia recent used app na screen on time ya screen time apps ambazo umezitumia muda mrefu ya yote inakupa ya. Hii ni app nzuri sana, ni launcher nzuri sana ambayo ni recommend, na pia na settings mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kucustomize kama appearance, home screen, movement na vitu vingine ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend mwaka huu 2019. Link iko description, unaweza kudownload direct ya. Na hiyo ndo Apolo Launcher ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Graced UI ya. Hii ni icon pack mpya kabisa Play Store, ambao icon zake zimebase kwenye Samsung S8 UI ya kama unavyoiona, na hizo ndio na icon kama 700, na bado inaendelea kufanya production ya icon zingine, soon zitaongezeka na zitakuwa icon nyingi kweli ya. Ni app nzuri sana ambayo iko compatible na launcher nyingi kama unavyoiona, ADW, kuna Apolo Launcher, kuna launcher ni nyingi sana ya kama unavyoiona icon zake ndio zinaonekana hivyo kwenye home screen yetu ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend ya. Na app nyingine kwa list yetu hii ni wallpaper inaitwa Crisper. Crisper hii ni wallpaper mpya kabisa ambayo iko Play Store, ambayo sasa itakupa wallpaper za 4K zenye resolution ya 4K ambazo ziko HD sana, na unaweza ukazidownload direct na ukaweka kwenye simu yako kama wallpaper ya. Na kikubwa kwenye hii app ni kwamba unaweza ukacustomize au kazi edit hizi wallpaper kadri wewe unavyotaka ya. Ni wallpaper nzuri sana ambayo nimekutana nayo mwaka huu 2019 mwezi huu wa Septemba, na nimependa kiukweli ya. Ina icon nzuri ya kama unavyoziona hizo icon zote ambazo nimezitumia kwenye background ya, zote zimetoka kwenye hii wallpaper app ya Crisper ya kama unavyoiona ina wallpaper nyingi sana. Sasa ni wewe kuzidownload ya. Sasa ukisha select wallpaper moja, hapo kuna sehemu ya kuedit na pia kuna sehemu ya kuchange scene na pia kuna sehemu ya kudownload ya. Unaweza ukadownload raw au JPEG ya kulingana na wewe unapenda picha iwe imekaaje. Ni wallpaper nzuri sana ambayo nilirecommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Septemba. Link iko description, ukitaka kudownload unaweza ukaidownload direct kupitia link ambayo iko description. Na hii ni moja kati ya wallpaper ambayo nimeidownload na hivyo ndio inavyoonekana ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Enlight Pixaloop ya. Hii ni photo editor ambayo sasa inaweza ikaturn photo zako into live ya kama unavyoiona, unaweza ukaselect picha ya. Sasa kwenye hii picha unaweza ukawekea motion mbalimbali ya kulingana na wewe unataka picha yako ina motion za aina gani ya kama unavyoiona. Sasa unaweza kwanza uka iportray photo ya na Ukaisafisha kutumia brush ya, alafu baadaye ukaweka mistari sasa ya kama unavyoiona, ukaweka mistari ya kuonyesha motion, yani unataka motion ya kitu au ya image iendeje kwenye picha yako ya. Unaweza kuweka ya vertical na pia horizontal kama unavyoiona. Hivyo ndo picha yangu na turn into live ya kama unavyoiona, naiwekea motion mbalimbali ya. Sasa ukipata muda unaweza ukadownload hii app na ukaedit picha yako vizuri ya kama unavyoiona ya. Unaweza kuongeza motion za horizontal na pia za left ya, na direction yote ambayo unataka ya. Ya nzuri sana, ni photo editor mpya kabisa ya mwezi huu wa Septemba, na recommend sana. Link iko description, unaweza ukadownload direct kupitia Play Store ya. Na pia ukimaliza unaweza ukasave picha zako na ukazipost sehemu yoyote unayotaka ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Around Sound ya. Sasa kikubwa kwenye hii app ina record na pia ina edit audio ya, na pia unaweza ukazishare kama memory kwenye sehemu mbalimbali ya. Na pia ukishafungua hii app itakupa profile yako na unapenda ni una rekodi nini sasa, na kama unapenda kurekodi lecture, unapenda kurekodi vitu vingine ya, unaweza ukaselect kama profile yako ya. Sasa ukishaingia kwenye hii app, ukibonyeza hicho kibutton chekundu, moja kwa moja utaanza kurekodi ya kama unavyoiona. Na ukishamaliza kurekodi unaweza ukashare kwa sehemu yoyote, na pia unaweza ukasikiliza recordings mbalimbali kama moon landing ya, kuna hii bedtime stories ya, na stories zipo nyingi kweli kwenye hii app ya. Sio kwamba unaweza ukarekodi tu, na pia unaweza ukasikia audio mbalimbali ambazo ziko famous ya, na zimerekodiwa na watu famous ya. Na hiyo ndo Around Sound, link kwa description unaweza ukadownload ya. Na app nyingine kwa list yetu hii ni keyboard inaitwa Playkeyboard ya. Kikubwa kwenye hii keyboard inakupa ruhusa ya kudownload template mbalimbali za keyboard ambazo zina motion, yani ziko live ya. Kama unavyoiona mimi nimedownload hapa keyboard moja, kama unavyoiona hiyo ndio keyboard inavyoonekana. Ni keyboard nzuri ambayo iko faster na ina features nyingi kama unavyoiona. Kuna store, kuna my themes, keyboard ina settings mbalimbali kama clipboard ya, na vitu vingine na features nyingine nyingi ya, na pia na icon nyingi tu unaweza ukazitumia ya. Kama unavyoiona hizo zote ni icon ambayo hii app ya Playkeyboard inaziofa ya. Ni app nzuri sana ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Dent ya. Hii sitaiongelea sana kwa sababu niliongelea kwenye video yangu moja iliyopita ya. Link ya hiyo video itakuwa kwa description. Kikubwa kwenye hii app ni kwamba inakusaidia wewe kununua voucher ya kwa kutumia point za Dent ya. Kama unavyoiona buku, voucher ya buku unatumia Dent point ya 1600 ya. Na kupata hizi points unazipataje? Ni kwamba uta share link. Ukishare link basi watu wakiiona wakaidownload kutumia link yako utapata points, ambayo point utanunua voucher, au pia unaweza ukanunua Dent moja kwa moja ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Everyday ya. Hii sasa ni app ambayo inakuwekea widget za kalenda kwenye home screen yako ya. Kama unavyoiona ukishikandamiza basi itakuletea page kama hii. Utachagua widget kama unataka ya 5x5. Sasa ukishaiweka hapo unaweza ukaicustomize kwa kutumia settings mbalimbali ambayo hii app ya Everyday inazi offer. Ya hizo zote ni settings za customize. Sasa unaweza ukaweka widget ya kalenda kimuundo wote unaotaka wewe na ikaonekana fresh ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend kwa ajili ya kuweka kalenda kwenye home screen yako ili usipoteze muda au usisahau mwezi wala siku ya. Ni app nzuri sana. Na app nyingine kwa list yetu ni Firefox Screenshot Go ya. Kama unavyoiona hii ni app ya screenshot ambayo ina manage screenshot zako zote, na pia ukifungua inakupa display, inakupa ka icon ambayo sasa kila muda ukikatap kanapiga screenshot.
Ni njia rahisi sana ya kupiga screenshot kwenye simu yako kuliko kukandamiza volume down button na button ya kuzima kupiga screenshot ya. Na pia unaweza ka manage screenshot zako kwa kutumia hii app ya Firefox Screenshot Go ya. Na app ya mwisho kwenye list yetu ni Speaker Cleaner. Hii ni app ambayo inakusaidia wewe kutoa maji kwenye screen yako ya. Kama unavyoona ukibonyeza inatoa sauti kama hizo. Ya, hiyo ni mode 1, na pia ukiweka mode 2 na afu kama start cleaning basi itatoa sauti kama hii. Ya, huku simu yako ukiwa umeilaza maji yatatoka. Ya, ni app nzuri sana ambayo ni recommend mwaka huu 2019. Link hiyo kwenye description. Ya, usisahau kuniambia app gani umekubali kwenye hii list ya. Ya, na pia kulike hii video kama umeipenda ya. Na pia kutupia comment ya kuhusiana na hii video. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV. Tutakutana kwenye video nyingine.